Moja kati ya stori kubwa ambayo iliweza kutikisa vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na sakata zima la aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Lengai Sabaya, ambapo mkuu huyo wa wilaya alishtakiwa kwa makosa mbalimbali, ambapo zilikuwa ni tuhuma zilizomwangukia na kupelekea TAKUKURU kumshikilia kwa ajili ya uchunguzi. Na kama ilivyo kawaida, mahakama inamshikilia mtuhumiwa kwa uchunguzi zaidi. Endapo ikibainika mtuhumiwa hana makosa, basi huachiliwa huru baada ya uchunguzi wa kina kufanyika, kama tulivyoweza kushuhudia kwa Mdude Chadema. Ole Lengai Sabaya aliweza kutuhumiwa kwa kesi nyingi sana, ikiwemo ujambazi, yaani utekaji kwa kutumia silaha, unyang'anyi, ubakaji na kesi nyinginezo nyingi sana. Tumeweza kushuhudia Ole Lengai Sabaya akiwa anahudhuria mahakamani kila baada ya muda fulani kwa ajili ya kuiendesha kesi yake, na tunafahamu ya kwamba Sabaya anashtakiwa na umma ama serikali na sio mtu binafsi, kitu ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kesi yake kuchelewa kuendeshwa ili kupata mwafaka. Sasa kulingana na kelele nyingi za Watanzania mbalimbali, hususani Veronica Friends ambao walihisi kabisa Sabaya kaonewa, zimeweza kupelekea mahakama kuweza kushughulikia kesi hiyo ya Sabaya haraka haraka. Lakini pia kuna tetesi za chini chini ambazo zinasema ya kwamba Ole Lengai Sabaya ameachiwa huru na sasa yupo nyumbani kwao akiendelea na majukumu yake au shughuli zake za hapa na pale, huku akiwa hana kazi tena, yaani akiwa amenyang'anywa ukuu wa wilaya. Aliweza kuzungumza maneno machache sana baada ya kuachiwa huru, ambapo alikuwa akiwashukuru wale wote ambao walikuwa pamoja naye katika kipindi kile kigumu alipokuwa amekumbwa na janga zito la kesi zilizokuwa zimemkabili. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba ndiyo kesi yake imeisha, hapana. Nafikiri kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo bado wanavishughulikia ili kuweka usawa na haki kuweza kutendeka, ambapo ni kwamba kama ataonekana hana hatia basi endapo itaonekana kuwa ana hatia basi atakula miaka, na kama ataonekana hana hatia basi ataachiliwa huru mazima na kuendelea kulisongesha gurudumu lake la maisha kama ilivyo kawaida. Naomba niishie hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe eDigital. Asante sana na tukutane wakati mwingine.